Hapa.
Ngoja.
Kuja hapa.
Nasema nini?
Ngoja. Naambia afande nini? Ya. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Nataka kupiga askari.
Weka pingu, weka pingu, weka pingu.
Hapana.
Weka pingu hiyo kitu.
Weka wewe jamaa.
Unataka kupiga askari, si ndio?
Ni venye sina ukweli afande ya kukwambia venye nilitoka afande.
Ukweli gani yenye huna ukweli? Ni nini ilifanyika?
Ni venye sina ukweli. Ningekuwa na ukweli ningekuwa ni hata nishakwambia.
Ukweli gani? Mimi nakuuliza ni nini ilifanyika? Wewe unasikia kitu nakuongelesha? Wewe unasikia chenye nakwambia, nakuuliza ni nini ilifanyika? Unaongea unaongeleshwa na nini? Kwani unataka kuongea?
Ndio naongea, ndio naongea mkubwa.
Si uongelesha haraka mtu haraka.
Usiongee.
Kijana mtu kuja hapa. Chap chap. Kaa hapa chini.
Kaa chini.
Tunaongelesha na mkubwa na nataka kuongea.
Eh? Ongea.
Kuongea.
Ongea. Ongea.
Ndio hivi afande.
Ndio ulizi.
Kaa mzuri ukiongea na afande.
Kaa vizuri ukiongea.
Kaa mzuri.
Eh?
Hapa ni pale, hii nyumba ilikuwa ni ya wazazi wake. Sasa tunaona wakashirikiana na dada yake kumaliza kazi, baba yake. Sasa wakati alimaliza, sasa sijui venye ilikuja ikabaki hii nyumba ni yake na dada yake.
Na wewe mamanyu wako wapi?
Mama kwa police station.
Eh?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi najaribu kuambia hivi afande officer. Iko hivi, unajua huyu jamaa nimekuelezea vizuri. Tangu tuanze hii mission, wewe hukukuwa karibu. Na hii mambo yenyewe jamaa ametupitishia ukiwa na dada yake ama sijui ni nani wake huyo, ni mambo ingine ngumu sana. Huyu jamaa tumepambana na yeye kutoka mwanzo. Kuna wakati wa kwanza tulimshika akapotea. Na hata waliniambush wakiwa na jamaa mwingine pale tu hivi kimchezo mpaka pisto yangu akachukua. Na walienda nayo, tulikuwa na kazi ngumu sana kumtafuta. Na hiyo siku kumtafuta kulikuwa na shootout nyingi sana na majangili wenye alikuwa ameungana na wao. So huyu jamaa kupotea kwake huwa kunazua mambo mingi sana, si mchezo. That's why nilikuwa naona mimi naona nikipoteza muda naye. Juu mimi sitashinda kazi moja, kila wakati nashinda kazi moja, nashinda kazi moja. Kwani ni kazi yake tu mimi nafanya? Na ni kazi inapeana stress, si kazi ati nafanya unasema ati iko sawa. Unaona? So mimi nakwambia nasikia nachoka sana. Sijui tutafanya kazi hivyo namna gani. Labda uniambie, sijui. Hatuwezi kushinda tunafanya kazi moja, tunashinda kwa mtu mmoja. Kwani yeye ni nani nani? Si kumekuwa na wakora wengine wenye amekuwa anafanya na wao kazi na wote hawako sahihi. Na si kwamba ati kuna mtu anatamani kufanya kitu mbaya, lakini hatuwezi kuentertain upumbavu kama hii. Mimi siwezi kubali kitu kama hii. Mimi sijafanya kazi, siwezi fanya kazi kama hii. Na hakuna kazi nimewahi kufanya kama hii yenye nafanya sasa hii. Sijawahi kufanya kazi kama hii hata siku moja. Sijawahi. Juu ni vizuri tukue tu wazi. Kama ni kazi tuchukue tu wazi. Mtu ji-explain ukweli, useme ukweli wako. Juu hakuna haja tufanye kazi tunafichana. Kama kuna kitu mtu mnajua sisi wote tunafanya, ambia mtu hii kazi iko hivi na hivi, niache. Lakini msinisukume mahali mimi niende kufanya kazi na kuna mambo mengine mko nayo. Haitakuwa vizuri na ni mimi siwezi taka kufanya kazi kama hiyo. Kama mnajua kuna kitu inaendelea hapo katikati, ni bora mtu akwambie. Sababu mimi ni kama kutumika vibaya. Haiwezi kuwa ati mimi natumika nafanya kazi ya kurepeat kila wakati. Unaleta mtu seli anatoka, unaleta mtu wa seli. Na mbona wale wengine waongeangi kitu kama huu? Kwani ni special namna gani? Kwani Kachura ni nani? Kachura na huyu mwenye anaitwa Lizi ni nani kwanza? Haiwezi kuwa ati mtu anashikwa anatoka, anashikwa anatoka. Kwani mimi ndio nimewekwa hiyo kazi, hiyo ndio kazi nafaa kufanya? Siwezi fanya kazi kama hiyo nani. So wakati mnaniambia ati sijui wachana sijui nini nini, mimi siwezi fanya kazi kama hiyo.
Bwana officer.
Siwezi, no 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 no.
Usiwe waje turudishe cell. Nimeona kama kuna kitu anataka kuongea. Afande Leni. Ni kama kuna.
Mimi sioni ile information saa ambayo ako nayo ya muhimu sana anafaa kutuambia. Sioni ile information ya muhimu ako nayo. Nafaa kutuambia kitu gani? Huyu jamaa apigwe risasi tumalize.
Sababu officer Deno, hata ukiangalia kijana ni kama kuna information.
Yes sir. Yes sir.
Kuna kitu anataka kusema. Lakini sasa ni ile vile anapata makofi nikimgonga ama kitandikwa, sasa ni ile anakuwa na uoga ya kuongea.
Lakini unajua
Lakini tukimpeleka polepole atasema tu ukweli.
tunaweka hawa magaidi sana. Na mimi sioni haja ya kuweka hawa watu sana.
Atasema ukweli afande.
Hawa watu ni wahalifu. Wewe unaona Kachura amepotea, ndio huyo alikuwa amepotea. Sasa the next move hatujui ni gani.
Halo sir.
We are trying to protect the next move. Hatujui. Kesho hata pengine ni wewe utapigwa risasi ama mimi ama DCI. Hiyo ndio tunajaribu kuzuia.
Lakini tusulie uoga.
Tusione hapa, tuone mbele nani. Tuone mbele.
As long as hata kama ni kufuata amri. Hapo kusema ukweli, hapo mimi hapo nakataa.
Lakini sasa unajua tumekamata kwa boma na tumekamata tena kwa nyumba.
Ningetaka sana huyu jamaa. Yes sir.
Hapana, sasa hatuwezi rudia kwa boma.
Yes sir. Yes sir.
Itabidi turudishe, nataka tumshike tumpeleke huko.
Sawa, kama umeona hiyo gate, wacha nitoke.
Sasa ndo sasa mambo mengine tutajulia mbele, lakini ukiangalia kijana
Wacha nitoke, naona hata nimekuona. Kuja hivyo tu.
Yes sir.
Kuja, kuja.
ni kama kuna mambo mengine sasa anataka kuongea na kuna mambo mingi. Hata sio kutoka peke yake sel. Ako na mambo mingi.
Acha tujue, naona kama kuna
Kuna mkubwa anakuja. Oh,
Yes.
Yes.
Hello sir.
Halo sir.
Yes sir.
Kitu inaendelea hapa?
Hapa ndio tumefanikiwa kupata hii jangili.
Eh? Eh?
Huyu jamaa alikuwa ametorokea hapa.
Eh? Ako wapi hiyo jagiri?
Ako hapa ndani.
Acha niende nione.
Ako hapa ndani saa.
Ako hapo ndani.
Yes sir, ako hapa ndani saa.
Amefanya nini sasa?
Ni kijana alikuwa ameshikwa, lakini akasema anasikia kitu kama malaria malaria hivi, akapelekwa OC.
Eh? Eh?
Kupelekwa OC, sasa ndiye akakimbia akatoka nje.
Eh? Eh?
Yes sir.
Nataka kuona hiyo kijana.
Ako hapa ndani sir.
iko hivi sir.
Karibu sir.
Wapi hiyo kijana?
Iko hivi sir.
Hapa sir.
Ako wapi?
Wewe afande. Leta hiyo mtu. OCPD amekuja bana. Wewe amuka hapo.
Ndio kijana mwenyewe sir.
Ndio huyu.
Eh, huyu sir.
Amefanya nini huyu? Kijana, kaa chini. Unaongea na mkubwa kwa msimamo.
Afande ule ni ule kijana mkora.
Ule mkora ule.
Eh, ule mkora ndio huyu.
Alikuja kujificha huku.
Eh, alikuja hapo kwao.
Eh?
Hapo ndio kwao.
Hapo ndio kwao.
Sasa yes sir, wakati tumemtafuta saa, hapo ndio tumempata saa.
Eh? Baba babako. Nauliza wewe. Baba babako. Baba
Tulimuua afande.
atamfanya nini? Mlifanya nini?
Tulimuua afande.
Mkiwa na nani?
Na dada yangu, na dada yangu.
Eh? Tena dadako. Kwa nini?
Afande, nakwambia kweli.
Ongea kweli mara moja.
Afande, nakwambia kweli afande.
Ulifanya nini? Bro, uongei.
Nakwambia ukweli afande.
Ongea.
Na wewe usiongee, unaongeleshwa na nini?
Nini?
Kwani unataka kuongea?
Ndio naongea mkubwa.
Si uongelesha haraka mtu haraka.
Usiongee.
Kijana mtu akuja hapa. Chap chap. Kaa hapa chini.
Kaa chini.
Tunaongelesha na mkubwa na anataka kuongea.
Eh? Ongea.
Kuongea.
Ongea. Ongea.
Ndio bibi afande.
Ndio ulizi.
Kaa mzuri ukiongea na afande.
Kaa vizuri ukiongea.
Kaa mzuri.
Eh?
Tulikuwa tumeenda na dada yangu.
Eh? Mlimua atimuliwa babako. Mkiwa na nani?
Na dada yangu hapo.
Eh?
Kaa mzuri wewe.
Ongea kaa vizuri.
Kaa mzuri.
Eh?
Tulimuua afande kuna dada.
Mlimuua. Eh? Mlimuua.
Ndio afande.
Kwanza wewe ukaua. Eh?
Wewe si uelezee mkubwa nini?
Siwache nimwambie ukweli.
Si umuelezee, unashinda hapo ki.
Ongea ukweli.
Afande.
Siongee.
Si ndio naongea ofisa.
Ongea, ongea. Unasema unaongea uongei.
Tulifanya hivi. Dada yangu alikuwa ameniahidi.
Eh?
Huwa baba yangu ndaketi hii nyumba.
Hatuna hii nyumba. Hiyo ndio kazi ile mnafanya.
Na wewe nisiambie watu.
Na mumeua wangapi? Mmeua wangapi?
Watoto ni wengi afande.
Tena wengi?
Afande si tu.
Hapo. Wewe mkubwa. Hii mtu peleka nini? Huyo lazima aende kotini.
Si usimame wewe, unashinda ukiambia aje.
Mama, hiyo uwezi.
Naenda afande, naenda.
Eh? Uwezi? Eh, bana.
Afande singeacha nifunge nyumba wasiibe hizi vitu.
Unasema waiba nini? Hebu.
Afande.
Wewe afande.
Atafuke nyumba.
Afande.
Kuwa wewe.
Afande. Afande. Hebu rudisha huyo jamaa hapa, kuna kitu bado. Huyu jamaa kuna kasoro iko hapa.
Kuja hapa.
Ingia hapa ndani chap chap.
Kuna simu inapigiwa hapa na ni vizuri tujue kitu moja.
Aha.
Sababu kuna signal inatumwa hapa. Huyu jamaa kuna Kuna information nimepata hapa saa hii. Na venye inasemekana huyu jamaa kuna uongo anataka kutudanganya.
Officer,
Nisikize nani naongea, usijaribu kuleta mchezo hapa.
Nyamaza.
Na Kachura, acha nikwambie, mimi nakujua vizuri sana.
ndio.
Na sitaki tuongee hapa uongo, tafadhali.
Officer, mimi sitadanganya.
Nisikize vizuri kabisa, sitaki uongee uongo na usijaribu kabisa kunidanganya kitu. Elezea ukweli mambo yenye iko hapa. Wewe acha kuongea uongo bana. Mbona unajaribu kuongelesha hata wakubwa wakikuwa hapa?
Naongea ukweli.
Wewe utadanganya kila mtu.
Afande, nakwambia ukweli.
Wewe unataka kudanganya mpaka mkubwa wetu wewe?
Unadanganya kila mtu. Sikiza.
Hapana, hapana.
Kwa nini unajaribu kuongea uongo?
Unataka kutudanganya? Unataka kudanganya mpaka
Hapana.
Hebu nisikize.
Naongea ukweli.
unataka kudanganya OCPD wewe?
Afande, sasa ni ukweli gani hapa?
Wewe Kachura hutaibadilika. Unataka hata kutuharibia mpaka sifa, hatufanyi kazi wewe mbele yetu.
Nisikize.
Sasa shishi.
Sikiza wewe, nani nakuongelesha hapa? Wewe unasikia?
Tuongee na huyo huko.
Wewe unasikia kitu nakwambia? Hebu tuambie vizuri hii mambo ya hii nyumba. Ni nini unajaribu kuelezea hapa? Unasema nini? Mbona wakati wote tunakuongelesha hutaki kusema? Unasema hii nyumba ni ya nani? Nyumba ni ya nani? Eh?
We, nyumba ni ya nani?
Nyumba ni ya nani?
Tuongee nyumba.
Hii nyumba ilikuwa ya mzee afande.
Afande akaenda wapi mzee?
Baba yangu.
Akaenda wapi?
Tukamuua afande.
Mkiwa na nani?
Na dada yangu.
Ukapeleka wapi?
Eh?
Sasa hivi mlipeleka wapi?
Tulikuwa tumtoe Bonmaro afande.
Yeah?
Tulikuwa tumtoe Bonmaro.
Mpeleke wapi?
Dada yangu akaniambia huyu ni mzee yake Yesu kusaidia.
Yeah?
Tulikuwa tumtoe Bonmaro. Dada yangu akaniambia ye baba yetu ni mzee, haiwezi tusaidia, pia ni mzazi. Tukamzika kiheshima.
Tukamzika kesho.
Na maneno ikaisha.
Na maneno ikaisha.
Akaniahidi tukimaliza ndarithi hii nyumba, na nikinyamazia kila kitu nimfiche, hii nyumba itawahi julikana ni irithi.
Atolini. Na wewe kunaonekana kuna mambo yanaficha.
Halafu afande, sa iko hivi, huyu jamaa venye iko na ni ule ambaye tulikuwa tunakuelezea, nadhani kesi yake ulikuwa umeisikia.
Hapana afande, hapana afande,
Huyu kijana wakiwa pamoja na huyu anaitwa Liz. Liz inasemekana ni kama ndio dada yake venye anasema.
dada yangu
So nisikize nani, nisiongee na wewe ukiongea hapa. Unasikia? So yeye wamekuwa wakifanya hiyo mambo ya kukidnap watoto, wanatoa hiyo bone marrow, wanaenda wanafanya nini? Wanasijui wanauza ama wanafanya namna gani. Na ni watoto wengi sana wale ambao ulikuwa unaona tukikwambia wakati ule wenye walikuwa wameshika, kuna wale tumeokoa na kuna wale bado hawajachukuliwa na watu wao, na wengine tulipata kama wamefanya nini? Wameaga. Sasa huyu kijana wakiwa na huyu mwenye wanasema dada yake, hao ndio macriminals. Hata wakati ile bunduki yake ilikuwa inapotea tukitafuta, huyu ndiye alipanga njama na wale vijana wengine. Na wakati tulikuwa kwa mission ni huyu ndiye alikuwa amepanga kisanga, akakuja akatoroka na hiyo bunduki, na hata ile siku tulimshika nilipata akiwa na gengi kubwa sana ambao walikuwa wanapambana na huyu. Wakakuja ndio tukakuja tukapata wale, tulipata vijana kadhaa, ndio tukarudisha hiyo bunduki. Huyu ndio mwenye alikuwa sababu yake.
Huyu?
Huyu sasa, huyu mwenye unaona huyu tena bado ndio huyu dada yake amepanga, akasema yeye ni mgonjwa. Wakatoka hospitali akasema nenda hospitalini, ndiye alitoroka. Kutoka hapo sasa ndio tumekuja tumempata hapa sasa.
Nimempata hapa.
Yes.
Hapa ni pale hii nyumba ilikuwa ni ya wazazi wake. Sasa tunaona wakashirikiana na dada yake kumaliza kazi, baba yake. Sasa wakati alimaliza, sasa sijui venye ilikuja ikabaki hii nyumba ni yake na dada yake.
Na wewe mamanyu wako wapi?
Mama ako police station afande.
Yeah?
Mama alishikwa.
Alishikwa na ukapotea.
So bwana officer, huyu kijana kuna kitu anataka kusema na anaficha. Na ni kijana mkora. Ni mkora sana ile vitu anaongea.
Mimi hakuna kitu nimeficha.
Hata anaonekana hivyo.
Sababu watu ukiangalia hadithi hivi anamuuliza hataki kuongea ukweli.
Hataki kuongea kweli. Hapo utaongea kweli wewe. Peleka hivyo inapatikana peleka nini kwa sel. Hiyo kweli yote ataongea.
Sababu ana ujanja hii na mara mingi yeye anapenda kuzungusha, na siku zote hata tumemtumia kwa uchunguzi. Ukisema kwamba unataka umtoe pale seli, anakwambia ataenda kuonyesha kila kitu, atakuzungusha atakuzungusha, ikifika jioni unapata hakuna kitu mmepata, na wakati huo wote ndiye anafanyanga vituko kama hizi.
Ni nini wewe? Wacha ujinga. Ni nini mbaya naye?
So ni mtu ambaye amezoea, yani ni criminal mwingine mmoja hatari sana. Ndio maana kweli kusema huyu mtu tunataka tumalize yeye. Mimi sitaki kukwenda na mtu kama huyu station tena.
Hapana, maliza.
Hapana afande, hapana afande, hapana afande,
Mimi sitaki kwenda na station na mtu kama huyu.
Wewe.
sikubali.
Mimi station siende na wewe.
Hapana afande, msikubali kuniua.
Mimi sitashinda ninafanya kazi moja kila siku.
Msikubali waniue mkubwa.
Abandi.
Huyu mtu mkubwa kulingana na
Yes sir.
Wewe.
Usikubali, usikubali waniue.
ile kitu amefanya anafaa amalizwe.
Nyamaza wewe.
Hebu nyamaza. Mimi unasikia?
Huyu ile makosa kona, huyu anafaa tu amalizwe.
Huyu anapatikana apelekwa kotini.
Unajua sasa mkubwa iko hivi, mimi kazi nimeifanya tunaenda karibu miezi 3. Na huyu jamaa mimi nimeshika yeye si mara moja.
Nimemweka ndani mara ya kwanza akaachili, akatoka, na hiyo wakati ule ndiye alikuwa amefanya nini? Alitoroka, wakati huo alitoroka. Na ndio ile siku nakwambia mambo ya bunduki ilitoka. Tena ndio huyo amerudia. Na mimi nimejiuliza swali. Watu wengine wote wale wengine wameenda kotini. Wengine wote wameenda kotini, wengine wamefanyiwa nini, lakini huyu mtu nimeuliza yeye ni nani wakiwa na dada yake. Dada yake akatoka na bondi mara ya kwanza. Ndio huyu sasa ametuhangaisha venye anatuhangaisha mpaka saa hii. Sasa mimi najaribu kushangaa mkisema huyu mtu turudishe cell, na shindo tunazungumzia nini? Mimi huyu mtu mimi nataka nimalizane na yeye.
Hapana, wewe abande, usichukue sheria mkononi.
Mimi sina muda ya kumpotea.
Usiniwe afande, mimi nitaongea.
Mimi hatutashinda tunang'ang'ana na wewe. Wewe kwani ni nani wewe? Wewe ni nani?
Mimi naongea ukweli,
Chukua sheria mkononi.
Mimi nakuuliza wewe ni nani?
usiniwe afande. Kabisa usiniwe, nakwambia
Usichukue sheria mkononi.
Swali nakuuliza wewe ni nani utashinda kunisumbua?
Wewe ni nani?
Utashinda kunisumbua kila siku mimi nafanya kazi yako.
usiniwe, usikubali maneno.
Nisikize nani Kachura?
Nitaongea ukweli.
Kachura, nisikize vizuri.
Nitaongea ukweli afande.
Wacha nikwambie mimi naweza kufanyia kitu mbaya sana sasa hivi, wacha nikwambie.
Wewe
Na mimi usijaribu kufikiria mimi nacheza na wewe. Wacha nikwambie ukweli.
Wacha aende. Wacha aende.
watoto mnapelekanga wapi?
Mimi sitashinda nafanya kazi ya ujinga kila wakati.
Wewe ongea, unaongelesha na mkubwa.
Kwani kazi yako ni kisisi kila siku kuja kung'ang'ana na wewe?
Tunawanga watoto tunawatoa bone marrow.
Mnatoa bone mnapeleka wapi?
Tunatengeneza uji pawa.
Utajipawa wapi huko? Mnauzia nani?
Hii uji yenye watu wanakunywa hizo tunatengenezanga unga watu wengine wanatumia afande.
Huyu mkubwa anapatikana apelekwa ndani, ndio onyesha nao watu wengine.
Yes sir. Yes sir.
Wewe usichukue sheria mkononi, huyu mtu apelekwa lini?
Yes sir.
Apelekwa ndani. Unasikia?
Nimesikia afande.
Utatoa wengine wote?
Nitawaambia kila mtu afande.
Utatoa? Eh?
Nitawaambia afande.
Utatoa? Wako wapi?
Nitawaambia afande ukiniuliza.
Wanakaa wapi? Hebu nakuuliza wanakaa wapi? Hiyo game yenu.
Si uongee haraka unaambiwa, kwani usikii?
Ngoja afande.
Ongea wewe.
Game yenu? Game yenu inakaa wapi?
Ngoja.
Wewe usikii kitu unaambiwa? Si uongee haraka.
Game hebu simama.
Afande simama hapo kijana anaweza kutoka hapo.
Ngoja.
Game yenu unakaa wapi? Hao watu mnakaa nao unakaa wapi?
Songa huko. Songe huko.
Hii biashara tunaifanyia Nairobi afande, pole.
Unasikia? Ndio mnafanyia na Nairobi wapi?
Nakwambia ukweli afande.
Nairobi wapi?
Nakwambia ukweli.
Nairobi wapi?
Mwambie mahali dada yako wako.
Wewe si uongee ukweli, ni sisi tuko hapa kucheza na wewe.
Nakwambia penye dada yangu wako hata nakuonyesha.
Usijibu haraka. Usijibu haraka.
Afande pia mimi ni mwajiriwa.
Jibu haraka swali venye unaambiwa.
Pia mimi ni mwajiriwa.
Unaambiwa nini?
Hata wewe ni mwajiriwa.
Unaambiwa na hutaki kusikia?
Nani kuna nani mdogo wangu anaitwa dada yako?
Nimeajiriwa na dada yangu.
Songa huko, unataka kupotea.
Rudi pande hii, rudi huko.
Abu rudi huko wewe.
Kuja hapa. Kuja kipande hiki, kuja hapa.
Ni kutoroka unataka kutoroka.
Kuja hapa.
Hebu kuja ukae hapa. Unataka kwenda wapi kuja?
Songa wewe, ni nini mbaya?
Songa hapa.
Songa.
Ambia wa mkubwa ukweli.
Mkubwa wangu ni tajiri yangu ni dada yangu mkubwa.
Dada yako mkubwa.
Dada yangu please.
Ndio tajiri yako.
Alice.
Huyo ndio mkubwa wangu.
Huyo ndio mkubwa wako. Ndiye anakwambia kufanyaje hiyo maneno.
Tunafanyanga hii biashara naye.
Na sio hata saizi kuna mambo ulikuwa unafanya huku. Ni gani?
Nilikuwa nimekuja sasa si ngoja nimuongeleshe.
Sio waambie mkubwa mambo unafanyanga hapa. Mimi utashinda unaongea kitu moja. Wewe utashinda unaongea kitu moja kila wakati. Nakuuliza aje? Kwa nini usiongee ukweli na Kachura? Mimi nakwambia ukweli, wacha nikwambie. Mimi nitakumalizia hapa sasa hivi.
Love that you show me, I cannot take it for granted.